Tamasha hili inaitangaza Zanzibar na tamasha hili linakuza utalii wetu, na tukiwapata hawa watu wanaokuja hapa, kila anayeondoka hapa anaenda kuisemea Zanzibar. Kwa hiyo ni njia nzuri sana ya kupromote utalii na urithi wa Zanzibar.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa Tamasha la Kimataifa la Filamu la Zanzibar ZIFF ukiongozwa na mkurugenzi wake Profesa Martin Mhando.
Mimi niendelee kuwashukuru kwa jitihada zenu za kufanikisha hili tamasha kila mwaka kwa miaka yote hii, na niwashukuru kwa kuendelea kufanya kazi na serikali,
Akielezea suala zima la uigizaji wa filamu kwa vijana, Rais Dr. Mwinyi amesema ni vyema vijana wakapewa elimu sambamba na kuunganishwa pamoja ili waweze kukuza na kuendeleza vipaji vyao walivyonavyo.
kitu ambacho kitatoa vipaji na filamu zetu ile kiwango quality yake iongezeke. Lakini so far so good, maanake kama tunashinda shinda kidogo, kama tunatoa maana yake vile vipaji vipo, kinachotakiwa sasa ni kuendelezwa tu.
Rais Dr. Mwinyi amesema kwa upande wa tasnia ya muziki wa kizazi kipya, tasnia hiyo imeweza kupiga hatua kubwa na kuweza kufika mbali hivi sasa.
Tasnia ya mziki wa kizazi kipya umefika mbali sana. Umefika mbali sana kwa sababu there is a lot of pay involved. Sasa watu yani ukitizama mziki wetu na miziki ile wanaofanya huko nje, unaona tunakwenda nao vizuri. Watu wameondoka kwenye ile ya kufanya kienyeji kienyeji, wanafanya very professional.
Mapema, mkurugenzi wa Tamasha la Kimataifa la Filamu la Zanzibar ZIFF, Profesa Martin Mhando amemweleza Rais Dr. Mwinyi kwamba tamasha hilo lililoanzia miaka 24 iliyopita limeweza kuleta mafanikio makubwa Zanzibar.
Katika hii miaka 24 ya tamasha tumekuwa nalo hili miaka yote 24. Matamasha ni magumu sana kuyaendesha, lakini hili linaendelea, ndio tamasha kubwa la pili Afrika. Na ukiangalia ukimaliza la Burkina Faso, hili ndio tamasha kubwa. Mwaka huu tuna filamu 16 kutoka Tanzania, na ndio the biggest number of representation katika tamasha.
Naye Bi Farida Nyamachumbe ambaye ni mratibu wa ZIFF ametoa pongezi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendelea kuliunga mkono tamasha hilo tokea kuanzishwa kwake.
Nashukuru sana na tungependa tuendelee kushukuru hiyo support na tutaendelea kuienzi na tunakuahidi Mheshimiwa.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.